Mchana wangu mkamilifu, na kwa namna hiyo nuru yangu itang'aa. Sema tena kwa nguvu, nuru yangu itafanya nini? Itang'aa. Somebody sema amen. Nuru yako ing'ae kwa jina la Yesu. Nuru yako ing'ae kwa jina la Yesu. Sababu ya pili ni kwa nini tuko kwenye majira ya kinabii. Nusu hii ya pili ya mwaka ni nusu inayo mark, ni nusu ya mwisho. Umeelewa? Ni nusu ya nini? Ya mwisho ya mwaka. Kwa kuwa ni nusu ya mwisho wa mwaka, Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Mwisho siku zote ina neema inayoitwa uheri inayoambatana nayo. Narudia tena, siku zote mwisho ina neema inayoitwa uheri, inayoitwa baraka inayoambatana nayo. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo haya majira tuliyo nayo kibiblia ni majira ya kinabii. Ukiyatumia vizuri, nikwambie kuna matokeo makubwa unaweza kuyapata.
Amina.
Kwa sababu ni majira kibiblia yamebeba unabii wa maongezeko, nuru yako kuendelea kung'aa, lakini pia yamebeba kile kitu kinachoitwa uheri. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno hili. Haleluya.
Amen.
Na kwa kuwa hii ni nusu ya mwisho ya mwaka, iambatane na uheri katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Mungu akupe uheri kwenye nusu hii ya pili uliyoianza.
Amina.
Mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 12 uambatane na uheri wa kimungu.
Amen.
Somebody sema amen.
Amen.
Uambatane na uheri wa nini? Uheri wa kimungu. Somebody sema amen. Somebody sema amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Mambo ya kufanya, jambo la kwanza, epuka pressure. Mwisho mara nyingi inaambatana na pressure. Mwisho wa jambo wakati mwingine unaambatana na pressure. Epuka kufanya mambo kwa pressure. Hilo ni jambo la kwanza. Ndani ya nusu hii ya mwisho, epuka kufanya mambo kwa pressure. That is number one. Namba mbili. Namba mbili. Jambo la pili, ruhusu maisha yako yatembee katika mipaka ya neno la Mungu. Kwa maneno mengine, usemi wa Mungu uwe usemi wako. Anachokisema Mungu juu ya maisha yako kiwe ndicho unachokisema juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Kuanzia leo lugha yako ibadilike. Usiseme yale mambo watu wanasema juu yako. Usiseme mambo yale hali inasema juu yako.
Oh yes.
Usiseme mambo ambayo moyo wako unakudanganya unasema juu yako. Kuanzia sasa hivi sema kile ambacho Mungu anasema juu yako.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa?
Hallelujah.
Wangapi wananielewa?
Hallelujah.
Kwa sababu moja ya vitu ambavyo unataka kufahamu kadiri hatua unataka kupiga, kuna nguvu inataka kukurudisha nyuma. Tusome ule mstari usikie. Ile Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5. Kilichomsaidia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amina.
Kama unanielewa sema tena amen. Kama unanielewa sema amina. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele.